Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana imetoka kwa Sallam SK. Sallam SK bwana ni meneja wa Diamond Platnumz kama tunavyofahamu, na hivi karibuni tu ni kwamba Diamond alifanya interview kupitia kipindi cha The Switch pale Wasafi, lakini pia vile vile Sallam SK na yeye pia alipata fursa ya kwenda kufanya kipindi, kufanya mahojiano na Diva the Boss ambaye anasimamia kipindi cha Lavidavi. Sasa kwa upande wa Sallam SK amezungumza ya kwake kama tulivyozungumza jana kuhusiana na vitu ambavyo Diamond Platnumz amevizungumza. Sasa Salam naye pia alizungumza vya kwake usiku wa jana, ambapo moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Salam bwana ni kwamba of course obviously tunafahamu kwamba amegusa pia upande wa Harmonize kama the way Diamond alivyomzungumzia Harmonize jana na tukazungumzia swala hilo. Sasa pia vile vile kwa upande wa Sallam SK na yeye pia amemzungumzia Harmonize, na this time around kwa upande wa Salam bwana ni kwamba amemtaja Harmonize, amezungumzia ile incident ambayo ilitokea kule Zanzibar katika show ya Harmonize ambapo tulimuona Salam na Harmonize wakiwa wamekumbatiana, kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia kwamba kitatokea, kwa sababu ukizingatia kwamba wawili hawa bwana wamekuwepo na bifu za hapa na pale kwa muda mrefu, ambapo kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika msiba wa mke wa Butale ni kwamba Sallam SK alikataa mkono wa Harmonize. So the same thing applies, watu walidhania pia Zanzibar napo pia mambo ingekuwa hivyo hivyo, lakini mambo yalikuwa tofauti, na Salam amezungumza tena kuhusiana na swala hilo kwamba walionekana wakikumbatiana yeye na Harmonize, ambapo Sallam SK bwana amesema kwamba kitu ambacho kimetokea pale ni kwamba ilishaonekana tu kwamba Harmonize alikuwa tayari kumaliza matatizo ambayo yaliyopo kati yake yeye na Sallam SK, na walikuwa wasalimiani kwa muda mrefu, na kwa mujibu wa Salam mwenyewe alidai kwamba Harmonize ndiye aliyeanza kutokumsalimia yeye. Lakini katika kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ukiachana na vitu vyote ambavyo vimeshawahi kutokea, ni kwamba siku ile Zanzibar kabla ya pale ni kwamba Harmonize alikuwa anapita akamwona Salamu amekaa, akamsalimia kwa sauti na watoto walikuwa wanasikia. Kwa hiyo Salamu akanyanyuka juu akashukuru na vitu vingine kama hivyo. So ile video ambayo ilisambaa mitandaoni ilikuwa ni video ya pili ambapo alikutana tena, ambapo Harmonize akamkumbatia Sallam SK. Sasa Salamu akasema kwamba aliona kwamba hakuna ubaya na pia vile vile Harmonize anamchukulia kama mwanae, kwa hiyo akaona tu bora yaishe na wako katika good terms, lakini hawajafikia hatua hiyo ya kuwa karibu sana, ukizingatia kwamba kila mtu anafanya kazi peke yake katika lebo tofauti tofauti. Sasa this time around ni kwamba Sallam SK bwana amezungumza kitu, amedai kwamba Harmonize anamheshimu. Yani Sallam SK amesema kwamba yeye anamheshimu Harmonize, na pia vile vile Diva akagusia hapo kwamba je, anakaribishwa katika sherehe au katika tukio event ya tarehe 31. Tunafahamu kwamba mnamo tarehe 31 bwana ni kwamba Harmonize, ni kwamba Diamond ana perform akiwa na Zuchu na event yao inaitwa Cheers. Sasa kwa mujibu wa Sallam SK amesema kwamba katika event hiyo, baada ya kuulizwa hivyo na Diva by the way, ni kwamba Sallam SK akasema kwamba katika hiyo event kiukweli Harmonize anakaribishwa na hata ikiwezekana anaweza akatokea kuja kuimba. Maana Diva alimuuliza, je, kama mnamkaribisha Harmonize pia je anatakiwa alipie meza au mnampa mwaliko? Akasema kwamba yeye, Salamu akajibu kwamba yeye anamheshimu Harmonize, hivyo basi ukizingatia kwamba Harmonize ni first born wa pale WCB, kwa hiyo anakaribishwa pale bure, aende tu akaimbe. Hicho ndio kitu ambacho
Lakini
Salamu amekizungumza, na nataka hapo msikilize kidogo japo dakika sekunde kadhaa kuhusiana na hicho kitu ambacho amekisema ye mwenyewe Sallam SK kuhusiana na issue ya kwamba anamkaribisha Harmonize pale katika show hiyo.
Sana hata aje kuimba kabisa kabisa, 100%.
Kabisa. Kweli analipia meza au free?
Hapana, tamuinvite kwa heshima yake, kwa sababu ni yule ni first born wa Wasafi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema Sallam SK kwamba yeye Harmonize ni first born wa Wasafi, kwa hiyo kwa heshima hiyo basi anakaribishwa bure bila kulipia meza wala nini, anachotakiwa tu ni kwenda kuimba. So hicho ndo kitu ambacho Sallam SK amekisema. Sasa watu huko mitandaoni wameitafsiri hii tofauti tofauti, kila mtu amekuja na the way mwenyewe alivyoona kwamba anaweza akaizungumzia. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba ameona kama vile hawa wamemzungumzia Harmonize ili waweze kuboost show yao ya tarehe 31. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana, wakimzungumziaga Harmonize huaga vitu vinaendaga viral sana huko mitandaoni. So wamefanya hivyo makusudi ili mradi tu kupata ile popularity au kuboost show ya tarehe 31. So kitu hapa ambacho amekisema, kuna mtu hapa amepost akasema kwamba bwana, japokuwa Sallam SK amemtumia Harmonize kuboost show yao, ila Nimependa sana majibu yake. Jamaa anatumia akili kubwa sana kujibu na amekwepa sana Diva amekwepa sana mitego ya Diva kwenye hiyo interview. Mitego yake kifupi ni kwamba ameambulia patupu. Harmonize ni mwanamuziki mkubwa na ni maji lazima umuongelee ili jambo lako liende. Hivyo mwaliko wenu wa kwenye redio mnajifurahisha wenyewe. Kwanza meneja Chopa Tanzania ndiyo kwanza yuko vacation na girlfriend wake, kwa hiyo tukutane next year. So huyu ni mmoja kati ya wadau wa Konde Gang, amekuja kujibu hilo swala la kwamba baada ya kuona kwamba Harmonize amekaribishwa katika show ambayo inakwenda kwa jina la Cheers, ambayo ni show ya Diamond Platnumz ambayo atashirikiana na Zuchu, itafanyika Ramada kama sikosei Hotel jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 31. Ni siku ambayo ya mkesha wa kuamkia mwaka 2023, yani mkesha wa mwaka mpya. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana hilo bwana, ni kwamba maoni ya wadau tofauti tofauti yamekuwa ni mengi. Kwa mfano hapa anaitwa Esther Ndosi amesema kwamba bwana, na wewe pia acha unafiki na uchonganishi. Bwana, mnamtaka Harmonize awe na ugomvi kwa kila mtu. Acheni uchawa mpaka mnatia okay, mpaka mnataka kutia kitumbua mchanga, acheni ushamba. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mbumi Mandonga mtu kazi amesema kwamba bwana, kwani kibaya ni kipi ambacho kimezungumzwa hapo? Kumwalika aende akaimbe ni kosa? Watu wanataka maisha ya kupendana na ushirikiano, nyie mnachochea hasadi. Ameandika hivyo. Okay, yeye mwenyewe hapa akaja akajibu akasema kwamba umeona wapi msanii mkubwa kama Tembo akaalikwa redioni? Hebu tumieni akili japo kwa muda mchache. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, yes exactly. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli nilijaribu kipindi nilijua tu kwamba hiki kipindi hakitoweza kunoga bila kuzungumziwa Tembo. Okay, kuna jamaa mwingine amesema bwana, sawa Konde akatuwakilishe vizuri katika hiyo show kama ataenda. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, yap, umeongea kikubwa mno. Okay, so hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni kufuatia hii issue ambayo imetokea ya Sallam SK bwana kumzungumzia Harmonize, na sio tu kwamba amemzungumzia, pia vile vile amemwalika katika show ambayo inafanyika siku ya tarehe 31. Lakini tukiangalia zile invitations za ambazo wameziposti wenyewe sasa Wasafi, maana tunafahamu kwamba show yenyewe ndo kama vile muda umeshawadia, na uaga kupitia peji zao za mitandaoni bwana, uaga ndipo wanapoposti kwamba nani na nani wamekuwa invited, na tukitazama ni kwamba watu ambao wamekuwa invited ni wachache by the way, ila tu sana sana tunachoona ni wale sponsors ambao wamejitokeza, lakini almost kama nilivyosema ni kwamba hawaja invite watu wengi, ila tu ni kwamba wanauza tiketi na wenyewe kama vile ambavyo Harmonize alifanya katika show yake ya tarehe 31, tarehe 25 siku ya Christmas. The same thing applies pia kwao, wameamua wafanye hivyo hivyo kwamba na wenyewe pia show yao hiyo ya tarehe 31 ni kwamba itakuwa ni ya kununua ticket. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala zima la Sallam SK kumzungumzia Harmonize tena pale Wasafi? Ni kwamba alikuwa anazungumza vile genuinely kutoka moyoni, au alikuwa anafanya hivyo makusudi tu ili mradi waweze kuboost show yao? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.